Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen Online TV. Tuendelee sehemu ya pili ya somo letu Ikimbie Ibada za Wafu. Sehemu ya kwanza tuliishia katika kuangalia nadharia kwamba hakuna tusije tukafikiri kwamba kama ni ndugu yako umemzika mahali ukafikiri kwamba yuko pale kaburini, basi pengine ukienda ukifanya maombi anakusikia, ana uwezo wa kukujibu, ana uwezo wa kukusaidia lolote. Hapana. Na ukweli ni kwamba mtu baada ya kufa roho yake inachukua sehemu mbili. Kama alikufa alikuwa tayari ameokoka, amempokea Yesu, alibatizwa sawasawa na ubatizo wa mbinguni. Ukitaka kujua sifa za ubatizo wa mbinguni, soma kitabu cha Mathayo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Ubatizo wa mbinguni ni ule ulioletwa na Yohana Mbatizaji. Lazima mtu awe ameamini Injili ya Yesu Kristo, amemwamini Yesu mwenyewe, amemkiri, amempokea Yesu kwa kinywa chake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ametubu, ndipo abatizwe na sio vinginevyo. Sio hivyo batizo, utaweza kuona batizo nyingi. Ukisoma pia Mathayo hiyo hiyo sura ya 21 utakuta uzuri ni kwamba Bwana Yesu ametuelekeza kwamba kuna ubatizo wa aina mbili. Ukisoma Mathayo sura ya 21 mstari wa 25 kwa haraka haraka unasomeka hivi. Au nikianza kusoma ule mstari wa 23, hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee na watu wakamwendea alipokuwa akiwafundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya? Naye ni nani aliyekupa amri hii? Yesu akajibu akamwambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu, nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya. Akawauliza, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Sasa Yesu Kristo alianza kidogo kuwapa majibu, akauliza, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu? Kwa hiyo kuna ubatizo uliotoka mbinguni, lakini pia kuna ubatizo uliotoka kuzimu na shetani anawatumia wanadamu pia wausimamie ubatizo wake. Kwa hiyo ubatizo uliotoka mbinguni, kasome vizuri kitabu cha Mathayo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Pengine wengi leo hawana Biblia, tusome kwa haraka haraka ili turudi kwenye somo letu. Tukisoma Mathayo sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema hivi: siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, na kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sifa ya kwanza mtu ambaye ubatizo wa kibiblia, ili mtu abatizwe, sifa yake ya kwanza ni kwamba lazima asikie Injili. Ndio maana Biblia inasema Yohana alianza kuhubiri. Katikati ya mahubiri mtu anasikia, anajua Yesu ni nani na anataka vitu gani. Kwa hiyo vinamjengea, na Roho Mtakatifu yupo kumsaidia kuamini. Alafu baadaye anatakiwa atubu, sababu ubatizo wenyewe peke yake hauondoi dhambi. Ndio maana katika Matendo ya Mitume kuna mtu alibatizwa kinafiki, halafu baadaye akarudia katika dhambi yake. Na maana dhambi kilichokuwa ndani yake hakikumtoka kwa sababu alibatizwa pasipo imani. Kwa lazima mtu aamini halafu atubu ndipo aje abatizwe. Sasa tukiruka mistari mingine, tukija kusoma mstari wa 5, mara baada ya kuhubiri na kuambia watu watubu, mstari wa 5 unaendelea anasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto Jordan huku akiziungama dhambi zao. Kwa wote walikuwa wanaendelea kusikiliza Injili, walikuwa wanaendelea kutubu dhambi zao, na kisha baada ya kutubu ndipo walikuwa wanabatizwa. Kwa kama ulibatizwa katika umri ambao huwezi kuamini, hauwezi kutubu, ni sio ubatizo wa kibiblia. Wa kupuuza apuuze, lakini wa kufanyia kazi na afanyie kazi. Majira yanakaribia mwisho, muda unakaribia mwisho. Mwenye akili na alisikie neno, wa kushupaza shingo na ashupaze shingo. Lakini pia unaweza ukasoma Matendo ya Mitume sura ya 8, utakutana na Shemasi Filipo na maongezi ya yule towashi wa Misri. Pale pia utajifunza mwishoni, anamwambia Bwana, maji ni haya, nini kinanizuia nisibatizwe? Anasema ukiamini. Kwa hiyo kuamini na kutubu ni vitu vya msingi kabla ya kubatizwa. Kwa kama umebatizwa ubatizo mwingine, basi ujue ni ubatizo uliotungwa na wanadamu na hauna nafasi mbele za Mungu. Na jina lako wala jina lako halimo katika kitabu cha uzima, kwa sababu ubatizo unakuunganisha wewe na Mungu wako. Kama ulibatizwa kwa ubatizo wa kuzimu, usitarajie jina lako kuwekwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Kwa mambo ya msingi ni hayo, lazima muamini Yesu Kristo, upokee neema ya wokovu, halafu ubatizwe kwa ubatizo ulioagizwa katika Biblia na uishi maisha matakatifu. Hivyo ndio vitu vya msingi vitakavyohakikisha wokovu wako, na hata ukifa, usipozikwa, mwili wako kuzagaa juu ya nchi hakutazuia roho yako kuingia mbinguni. Kwa hiyo mtu anapokufa basi roho yake inaweza eza paradiso, Mbingu ya muda kusubiri hukumu kuu, kama vile Paulo anavyotuambia, ninasongwa na mambo mawili na haya sijui nichague lipi. Aidha niendelee kubaki na wanadamu, niendelee kuifanya kazi ya Mungu, niendelee kuhubiri ili watu wengi waamini, wengi wajengwe, ili ile siku niweze kuveshwa taji mbele za Kristo, au nife nikapumzike pamoja na Kristo paradiso. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Lakini mwingine akifa hakumwamini Yesu Kristo, hakuokolewa, hakufanya haya mambo niliyoelekeza, basi atakwenda kuzimu. Ni mangojeo ya kiroho, naye atasubiri siku, yani ni siku ya hukumu kuu. Baada ya hapo ndipo ataingia rasmi jahanamu, ambako kutakuwa na kulia na kusaga meno milele na milele. Na kutaka kujua hayo masomo, hilo fungu linalozungumza vizuri, kasome kitabu cha Ufunuo sura ya 20 kuanzia ule mstari wa 11 mpaka sura ya 21, yote utapata tukio zima la ile siku ya hukumu litakavyokuwa. Lakini leo tuendelee na somo letu, zikimbie ibada za marehemu. Kwa hiyo tunachosisitiza katika kuvikimbia ni ibada za 40, ni dhambi, sio ibada za kimungu, ni ibada za mizimu. Usifikiri unamwombea ndugu yako, ila unafanya ibada na mizimu. Kule kuzimu wanafurahi, wanashirikiana na wewe kupitia hii ibada, kwa sababu ni ya kwao, sio ya Mungu sio Mungu aliumba mbingu na nchi ameagiza hii ibada. Unapofanya jambo ambalo Mungu amelikataza, ujue unamtii shetani, na yule uliyemtii, Biblia inasema siku ukifa alipo yeye ndipo na wewe utakuwepo. Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba ukizika ndugu yako yuko pale kaburini, basi unaweza ukawasiliana naye, unaweza ukamuombea, au unaweza ukaongea naye. Ukiona umeenda kufanya matambiko, umefanya ibada, alafu usiku amekujibu, amekujia ndugu yako amekujibu, basi ujue ni yule shetani mwigizaji amevaa sura yake na amezungumza na wewe. Tumejifunza kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9. Tumesoma Mhubiri sura ya 9, tumeona wazi kwamba mtu akishakwisha kufa hana mawasiliano tena na watu walio hai. Ukisoma ile mstari wa 5 anasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukizo yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika au lilofanyika chini ya jua. Tukirudia ule mstari wa mwisho B, anasema wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lilofanyika au linalofanyika chini ya jua. Kwa hiyo wakishakwisha kufa hawana mawasiliano tena na walio hai. Kwa hiyo anayekutokea sio ndugu yako, sio babu yako, ni shetani, ni mwigizaji, anatuma mapepo yake, wanavaa sura ya mtu unayemfahamu, wazungumze na wewe ili upate kuamini kwamba ni ndugu yako anakusaidia, ni ndugu yako anakusaidia, ili upate kutii yale yanayokuelekeza. Ataanza kukuelekeza mazuri mwanzoni, lakini baadaye atakuingiza katika uovu wote. Lengo moja tu, uasi, na upate kuwa pamoja naye. Lakini pia kuna mfano ambao Bwana Yesu alitupa mfano ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 16, katika yale mazungumzo ya tajiri na maskini Lazaro. Kasome ile Luka 16 kuanzia mstari wa 19. Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza yake tajiri. Hata mbwa wakaja wakarambaramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa pamoja na yule na kule kuzimu. Aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achomve ncha ya kidole chake majini aburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, "Mwanangu, kumbuka wewe ya kwamba wewe uliyapokea mambo yako mema katika maisha yako, wewe ulipokuwa yako na Lazaro vivyo wewe alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na yeye na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, katikati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wakwao wa kutoka kwenu huku kwenda huku wasiweze, wala mtu wa kwetu asiweze kuja kwenu." Akasema, "Basi baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili wawashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso." Ibrahimu akasema, "Wanao Musa na manabii, wawasikilize wao." Akasema, "La, Ibrahimu, lakini kama ikiwezekana akiwaendea mtu kutoka kwa wafu watatubu." Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa wala hata mtu akitoka kwa wafu. Kwa hiyo hapa tunajifunza vitu vingi sana katika hili somo. Tutajifunza vitu vingi, lakini twende tule mstari wa mwisho. Kwa nini tuulizane swali, kwa nini huyu tajiri aliomba kibali? Aliomba kibali kwa sababu Hakuna uwezekano wa yeye au roho yake kurudi tena kwa ndugu zake. Tutoe tu mfano, kama kuwe na shule ambayo hakuna usimamizi, mwanafunzi anaweza akaingia akatoka bila kuomba ruhusa. Basi inafika mahali hakuna haja ya kuomba, mtakuwa mnaingia na kutoka, au mko kwenye kikao hakijawa na sheria sana, kwa hiyo mnaweza ukatoka unaenda unaongea kwa simu unarudi, kwa sababu hakuna sheria, basi hakuna nani. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kutoka na nini, lakini huyu aliongea kwa sababu hakuna uwezekano kabisa. Kungekuwa na uwezekano ni yeye mwenye basi angeenda, angewarudia wale ndugu zake watano, angezungumza nao. Lakini ukiona hivi ujue hakuna mawasiliano hapo, ni shetani tu anachezesha movie watu wapate kujua, wapate kuamini kwamba ni Mungu anawaita. Wapendwa, tulikotokea tumesema hatukombolewi. Na katika sehemu ya kwanza tulisoma kitabu cha Zaburi 49 mstari wa 7 inasema, ikumbuke kwamba hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia yoyote kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yake. Kwa hiyo asije akakudanganya mtu kwamba ukifa wengine watakuombea, utaweza kutoa, Mungu atakutoa sehemu ya mateso na utaingia mbinguni. Hicho kitu hakipo. Na ila mwingine atatuuliza sasa tunakombolewaje? Kwamba sisi tumeshafanya dhambi, tumemkosea Mungu, tunakombolewaje? Tukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 18. Ukisoma ule mstari wa 18, kama tulivyosema kwenye sehemu ya kwanza ya somo letu kwamba tunakombolewa kwa sadaka moja tu, yani damu ya Yesu iliyomwagwa msalabani, sio shilingi 2000. Ingekuwa kwa shilingi 2000 mtu anatolewa sehemu ya mateso na anaingia mbinguni, basi tukubaliane Wakristo wote kwamba Yesu tunayemtangaza habari zake, watu wamwamini. Kama kwa kweli alikuwa ni Mungu, alijua hicho kitu kwamba nyakati za mwisho Mungu atalegeza masharti, atakuwa mpokea rushwa, atalisaliti neno lake kiasi kwamba wokovu utapatikana kwa shilingi 2000. Halafu bado akakubali kufa msalabani. Tukubaliane wote kwamba Yesu wetu hakuwa na akili. Watoto wa kijiweni wangesema Yesu alikuwa ni chizi, sio wangetumia maneno mengine magumu. Lakini naomba nikusihi sana, Yesu wetu ana akili, sio chizi. Anafahamu ya kwamba hakuna sadaka, hakuna ibada, hakuna maombolezo yanayoweza kumsaidia mtu aliyekufa katika dhambi akatoka sehemu ya mateso na akaingia mbinguni. Ndio maana hata kwenye ukisoma Waebrania sura ya 10 anasema dhabihu za mbuzi na mafahari na damu za wanyama hazikuweza kumleta mtu mkamilifu. Hivyo nimekuja, nimeandikwa katika kitabu chako ili nipate kuyatimiliza mapenzi yako. Kwa hiyo hata wale wakati wa Agano la Kale, wale Nabii Musa aliambiwa watu wakitenda dhambi wachinje mnyama, alafu kuhani achukue ile damu wanyunyuzie. Ile ilikuwa sio kwa ajili ya hazikuweza kumkamilisha mtu, ila zilikuwa zinatuliza ghadhabu ya Mungu kwa yule mtu aliyetenda dhambi. Na hayo yote ukisoma kitabu cha Wagalatia anasema yalifanywa, Wagalatia sura 4, yalifanywa ili kumsubiri Bwana wa matengenezo, yani Yesu Kristo. Sasa Yesu amekuja na ameshakwisha kumwaga damu msalabani, hakuna fedha tena wala dhahabu zinazoweza kutukomboa. Kwa hiyo ukisoma hiyo waraka wa kwanza sura ile ya 18, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 18 unasomeka hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa au mnakombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, vitu vinavyoharibika, yani kwa fedha au dhahabu, ili mtoke katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa hiyo hatukombolewi kwa fedha wala kwa dhahabu, bali tunakombolewa kwa damu ya thamani ya mwanakondoo, yaani ya Yesu Kristo. Na hiyo inafanya kazi pale mtu ambapo anakuwa hai. Mara baada ya kifo huwezi kuamini, huwezi kutubu, huwezi kusikia Injili. Kwa hakuna namna ambavyo mtu anaweza kuokolewa mara baada ya kufa. Kama ingelikuwa ni hivyo, basi tukubaliane sote kwamba Yesu hakuwa na akili. Hata Yona alimzidi. Yona aligundua, Yona alijua tabia za Mungu kwamba Mungu ni mwenye rehema. Mungu ana tabia kubwa mbili zinazofanana na kutofautiana. Mungu ni mwenye huruma, ni mwenye rehema sana. Anasema na warehema maelfu maelfu wanaomjia kwa toba na kubadilika. Lakini tabia ya pili, Mungu ni wa haki, hatapindisha neno lake. Yeye ni wa haki sana na aliangalia neno lake kuliko chochote. Tukumbuke alivyomfanyia ndugu rafiki yake Musa. Katika Biblia mtumishi ambaye Mungu amempenda kuliko wote ni Musa. Lakini siku Mungu alipomwambia Musa piga mwamba mara moja, akapiga mara mbili, akamruhusu aendelee mbele. Lakini alipofika hatua ya mwisho akamwambia Musa, mimi ni Mungu nishikae maagano, nimesema kwamba katika ule mji wa Kanaani hakuna kinyonge kitakachoingia. Kwa hiyo kwa sababu ya dhambi yako ya Meriba, hautaingia Kanaani. Kwa kama alimzuia rafiki yake Musa, Basi wewe na mimi ni zaidi. Amina. Tuendelee na somo letu zuri. Kwa hiyo hatuna ibada za wafu ambazo zinaweza zikamingiza mtu katika mbingu ikiwa alikufa katika dhambi. Kwa hiyo tunazidi kusisitizana hapa ili yule mtu wa kutwaliwa mateka na atwaliwe mateka, yule wa kusikia wa kubadilisha mwenendo wake na abadilishe sasa. Na tuna masomo mengi mengi yanakuja, lakini moja kati ya masomo mengine ambayo Bwana ametupa kibali ni somo moja litapewa kichwa cha habari, lipi ni kanisa la kweli. Kwa hiyo tutajifunza vitu vingi kupitia huo ujumbe. Kwa hiyo nikusihi sana usikose kuendelea kusikiliza, kuendelea kusubscribe channel yetu, ili kila tunapoleta video, tunapoleta somo zuri, ili upate kulisikia na upate kujengwa, ikiwezekana upate kubadilisha njia zako. Kwa hiyo tumalizie ujumbe wetu kwa kuzidi kusisitiza sana watu wasije wakatwaliwa mateka na yule mwovu, wakiamini kwamba mimi nikifa sijampokea Yesu, nikifa nilikuwa ninaabudu mizimu, basi kuna wenzangu wataomba, watatoa shilingi 1000, watatoa shilingi 10,000, au wakimuita mtu maarufu sana kwenye dini akizikwa na hao ataenda mbinguni. Hapana, hicho kitu hakipo, na tumesoma kwa mujibu wa Biblia, tumethibitisha waziwazi kwamba hicho kitu hakipo. Na mambo mengine ambayo tunazidi kusisitiza watu wayaepuke sana kuyafanya wakati wa maziko, lakini pia hata baada ya maziko, ni mambo kama yamekuwa kama desturi, yamekuwa kama mila zetu sasa kwa baadhi ya makabila. Kwa mfano makabila mengi inatokea, inawezekana wakati wa maziko watu wameweka desturi za kuweka mataji. Kuweka mataji kibiblia sio dhambi, isipokuwa kwa Mkristo tunakusihi usiweke mataji kwenye makaburi ya Mkristo mwingine, kwa sababu kama huyo tuliyemzika ameishi maisha matakatifu, basi tayari amekwisha kupewa taji isiyoharibika. Haya mataji ya miti tunaweka kesho yameshanyauka, yameharibika, ni upuzi tu. Kwa hiyo ukiwekewa usipowekewa, huongezewi chochote. Kwa hiyo tuwasi wa Kristo hayana maana, achana nayo. Lakini ibada za kuwashiwa mishumaa sio ibada za Kikristo. Epuka kuwashiwa mishumaa, unakabidhiwa kwenye ulimwengu wa giza. Mishumaa iwashwe, hata ukikuta mahali watu wanafanya ibada kwa kuwasha mishumaa, epuka hizo ibada, sio ibada za Mungu wa kweli. Labda itokee umeme hakuna, kuna giza, basi watu wawashe mishumaa kama chanzo cha mwanga, lakini sio mwanga upo alafu watu wamewasha mishumaa, ni dalili mojawapo kwamba ni ibada za yule mwovu. Na ndio maana unaweza kukuta hata kwenye maduka ya watu ambao wanauza kwa msaada wa yule mwovu, wanapewa masharti, utakuta ameweka pale udi, manukato kwa ajili ya kumfurahisha yule bwana wake ili apate kutii. Kwa hiyo hizo ni sawa tuna zile ibada za kuwasha mishumaa. Lakini pia wengine wana desturi za kuwavusha watoto wachanga kwenye makaburi ya yule, kwenye kaburi au kwenye jeneza. Pia sio desturi ya Kikristo, ni vitu vya kuviepuka pia. Lakini wengine pia baada ya maziko, ninakumbuka wakati tuko kwenye maziko kwenye familia yetu, tulikuwa tuna hiyo desturi, kile kipande cha nguo nyeupe tunaita sanda kinakatwa kidogo, alafu watoto wadogo wataveshwa mikononi, watavaa kama saa, wengine watu wazima watavaa viunoni, wengine. Lakini siku ya 40 vinakusanywa pamoja na kipindi kile ilikuwa ni kunyoa nywele, wengine wananyoa upaa kabisa, wengine wananyoa sehemu ndogo ya nywele eneo la sikioni. Alafu na nilichokuwa ninakiona wakati ule ni kwamba baadhi ya makabila na watu tunaita watani, kwa wanachukua na wale viongozi wa ukoo, basi wanaenda siku ya 40, kuna matambiko yanafanyika. Ukisoma Zaburi ya 106 utakuta hayo yale maneno ambayo wale wazee wa mila wanayatamka, wanakabidhi kizazi kwa shetani, wanakabidhi kizazi kwa mizimu. Kwa hiyo wengi hapa tulipo tuliuzwa na mababa zetu. Maisha yetu yako hivi tulivyo ni kwa sababu tuliuzwa na wazazi wetu. Ukisoma Maombolezo sura ya 3 mstari wa ngapi anasema baba zetu walitenda maovu hata wapo na sisi tumechukua madhara yake. Kwa hiyo tuliuzwa na wazee kupitia zile ibada za matambiko, lakini kwa mujibu wa Biblia hizo ibada zimepigwa marufuku na usizifanye Mkristo. Naomba nionye sana, kuna baadhi ya Wakristo wanashiriki hizi ibada kwa kujificha, lakini wanajidanganya kwamba wameokoka, wanatoka kwenye makanisa yanahubiri wokovu nao wanaendelea kujihesabu ni Wakristo. Hapana, sio Mkristo. Mungu hadhihakiwi. Ukisoma Wagalatia sura ya 6 ameweka wazi kwamba apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mungu hadhihakiwi. Unachokifanya leo utakutana nacho. Hakika utakutana nacho, kwa sababu kila unachokifanya kinarekodiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hizo ni ibada zimebuniwa kuzimu ili kuwapata watu wengi. Usishiriki. Tokea Ibada za kukwalia makaburi, kufagilia makaburi. Ikitokea kwenu imetangazwa, watu wa mazingira, watu wa serikali imetangaza, maana katikati ya makaburi ya mjini kwetu vibaka wanajificha, tunakwenda kufanya usafi, nenda kafanya usafi. Lakini tunajua serikali ikitangaza maanake hakutakuwa na ibada pale, kwa hiyo sio dhambi. Lakini mnakusanyika wenyewe watu wa familia, mmeandaa wanyama, mtaandaa damu, mtaandaa watu wa ukoo, mnaenda mnafanya ibada, mnafanya matambiko, mnaandaa chakula cha kimila. Basi hayo yote ni vitu ambavyo Biblia imevipiga marufuku. Kwa hiyo kwa kumalizia somo letu, tunazidi kuwasisitiza sana ndugu zetu ambao unatusikiliza na unaona hata hivi video imepata kukufikia. Kwa nini Mungu amekuacha uwe hai? Amekuacha uwe hai ili upate kukutana na huduma ya walimu, ukutane na manabii. Manabii wengi sasa hivi ni wa uongo, ni wengi, hata mitume wengi ni wa uongo. Lakini bado tunaposema kuna simu fake, bado kuna simu original. Ni wewe tu kulingana na uwezo wa fedha yako, nenda sehemu zinakopatikana simu za original, utapata simu original. Lakini ukitaka tu zile za kijiweni, za mtu ameiba mahari, au zile za bei nafuu, basi utakutana nazo hizo fake. Unaposema watu safari hii watu ni waovu sana, wapo. Nabii Elia alienda kuwashtaki Wayahudi kwamba tazama, Israeli wote wamefanya dhambi. Mungu alimwambia hapana, bado ninao watu niliojisazia katika Israeli, kuendelea kufanya kazi. Ndio maana tunaendelea kuhubiri kwamba kati ya watu bilioni 1 tunajua tayari kuna watu ambao wameshauza nafsi zao kwa shetani. Waswahili wanasema sikio la kufa, lakini kati ya hao Mungu kwa nini anasema piga kelele usinyamaze? Kwa sababu katikati yao wako wawili, wako watatu watakaookolewa. Kwa huyo mtu mmoja mbele za Mungu, roho ya mtu mmoja atakayebadilika, mbingu yote na taharuki kwa shangwe kumpokea huyo mtu mmoja. Lakini wale wanaoshupaza shingo watakwenda kujua siku ya hukumu kwamba waliletewa mjumbe, waliletewa mwonyaji, nao walikataa maonyo. Kwa hiyo watalipa gharama ya uasi wao. Kwa hiyo ninaendelea kukusihi mahali popote, tutaendelea na masomo mengine mengi mazuri. Kwa hiyo nikukaribishe sana, nikusihi usubscribe channel yetu ya Goshen Online TV, na kwa maoni unashauri, unaruhusiwa, tutashare. Biblia inasema chuma hunoa chuma, kwa tutaendelea kujifunza, lakini kwa kadri Mungu anavyotupa nafasi tutazidi kuwafikia wengine wengi zaidi na zaidi, hasa katikati ya yale mambo ambayo adui ameyaingiza kwetu na tumeyapokea kama sehemu ya maisha. Somo linalofuata, kati ya somo ambalo litatumia muda mwingi sana, limepewa kichwa cha habari mpango mkakati wa kuzimu kuiteka dunia ili wanadamu wote waingie waende jehanamu. Kwa hiyo ni somo refu, lakini tutakwenda kadiri Mungu atakavyokuwa anatupa nafasi. Kwa hiyo ni kusii sana, jiandae, subscribe, lakini unaweza ukashare na rafiki zako wale wanaosikia. Wengine watakutukana, wengine watakudharau, lakini Yesu alisema tukiingia katika mji yote watu wakikudharau usitukane, kung'uta mavumbi ya nguo zako, nenda mji mwingine, maana wako wengi, hautamaliza hata siku ile Yesu atakaporudi. Kwa hiyo wakudharau hawatapungua. Kama Yesu alimtemea mate, wewe na mimi wanaweza wakatufanyia zaidi, kwa sababu mtumwa siku zote hamzidi bwana wake. Kwa kama Yesu alimdharau, alimtemea mate, basi uwe tayari kufanya lolote. Lakini kwa kazi yako unayoifanya, ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 12, Mungu anasema wale walioongoza wengine katika kutenda haki, siku hiyo watang'aa kama mwangaza wa jua. Kwa hiyo ni vema ukashiriki pamoja nasi kwa kushare, hata kwa kuwashuhudia wengine, hata kama umeweza kusave hiyo ukaweka offline ukamsikilizisha ndugu yako. Unajua zawadi nzuri ya kumpa Mungu, sisi tunafikiri ni zawadi za kuzaliwa, tunafikiri ni zawadi za wakati wa mahafali, mtu amehitimu, anapata degree, anapata elimu ya kidunia, tunaona ndio wasaa mzuri wa kumpa zawadi. Lakini zawadi nzuri ya kumpa ndugu yako ni kumfikishia habari njema ambayo siku moja itamwezesha kuingia mbinguni na utakuwa naye milele. Hapo itakuwa ni furaha kuu, itakuwa furaha timilifu. Ni zaidi ya zawadi tunazopeana katika sikukuu zetu za wanadamu ambazo tumezibuni sisi wenyewe. Kwa hiyo nikuage, nikushukuru sana kwa kusikiliza na nizidi kukukaribisha, pengine huko Songea, nizidi kukukumbusha tena kwamba kanisa tayari tunalo kanisa takatifu la Mungu ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu, mtumishi Adam Aston Mbayo, ambaye ameshuhudia ushuhuda wa vyumba 361 vya kuzimu. Kwa katika ule ushuhuda tutajifunza vitu vingi sana, na wako Wakristo wengi sana ambao hata mimi mwenyewe nalijua kwamba nimemaliza, lakini kadiri Mungu anavyotupa nafasi, anavyozidi kutupa maarifa, tunatakiwa tumkimbilie yeye. Kwa hiyo nikukaribisha pengine huko Songea, huko maeneo jirani na Songea, hata pia kupitia watumishi wengine Wengine pengine uko Mbinga, uko Nyasa, tayari tuna tawi Mbinga chini ya mtumishi wa Mungu Mtumishi Kaputa. Nafikiri tayari utaona kwenye channel, ametumia channel wa Uamsho wa Kanisa, na pia tuna tawi Nyasa na tuna matawi mengi, maeneo mengine na Tunduru na naamini Madaba kwa wakati wake Mungu atapeleka watumishi wake. Kwa hiyo tukusihi sana, wako wengi makanisani, kuna mijadala isiyopata majibu, lakini ukisikiliza huo ushuhuda wa vyumba 361 utapata majibu karibu yote ya yale maswali ambayo wengine kwa elimu zao walihalalisha dhambi. Walihalalisha dhambi. Nakumbuka tulikuwa kwenye kongamano na wanafunzi maeneo fulani. Mwanafunzi mmoja akauliza, wakati huo nilikuwa ninasimamia, nikaulizwa, mtumishi wa Mungu, vipi kuhusiana na mimi kuvaa mawigi? Sasa kwa kuwa tulikuwa na mama wachungaji, basi tukatoa hiyo nafasi kwa mama mchungaji, basi aliyesimama akasema hakuna shida kabisa, wewe vaa, wasiovaa ni wale ambao labda huna hela au ni maskini na nini. Lakini hata pia ukisikiliza ushuhuda wa mafundisho ya mtumishi wa Mungu Katekela utajifunza vitu vizuri sana pale. Wapendwa, mbinguni hatutaingia kwa kutii jambo moja. Kwa mfano ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu shetani ameleta kwa ujanja, iko kwa namna nyingi sana. Kumbe hata mapambo, cheni, hereni, mapete, vyote viko kwenye ibada ya sanamu. Lakini sisi tulioweza kuikimbia ni ile ibada ya sanamu, zile sanamu za moja kwa moja, naambia huyu ni sanamu ya fulani, ndizo ambazo tulizikimbia. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika kanisa takatifu la Mungu kama uko maeneo ya Songea, lakini wengine pia nikukaribishe tuendelee kujifunza kupitia mtandao, lakini pia nikusihi endelea kusikiliza shuhuda za kweli kupitia channel ya mtumishi wa Mungu Obed Katunzi, lakini pia mtumishi wa Mungu Kaputa, lakini pia watumishi wa Mungu mbalimbali maeneo mbalimbali, pamoja na kusikiliza shuhuda za kweli za na Promova TV chini ya mtumishi wa Mungu Mtumishi Jacktan Msafiri kwa ajili ya kujiandaa na maisha ya umilele. Shalom shalom, tuonane katika somo litakalofuata. Mungu akubariki sana.